Nne, kukubalika. Na mara nyingi inatokea hasa kwenye chaguzi za ndani za vyama, mgombea umekubalika namna gani ndani ya wapiga kura. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, unakubalika kiasi gani? Namba za kura zitatuambia. Kwa hiyo uwe tayari kukubali kukubalika kwako. Kama ni sifuri ni sifuri, kama ni kura 50 ni kura 50. Ustaarabu ni kukubali kukubalika kwako. Ya tano ni heshima. Sisi wote ni binadamu, lazima tuweke kuheshimiana kwanza kama binadamu mwenzako. Hakuna mtu anayezaliwa hana akili kabisa. Kwa hiyo unapomkosea heshima mwenzako inakuwa sio ustaarabu hata kidogo. Kwa hiyo tumuheshimu mtu, tumuheshimu mtu mwanamke na tumuheshimu mtu mwanaume. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa. Wapo watu mwanamke kuwa kiongozi anaona haifai, na nilikuwa nasikiliza jana, mwaka huu tuna wagombea wengi sana kina mama, sijui kama niko sahihi eh? Tuna wagombea wengi kina mama eh. Kina mama wewe, mbona mko kimya eh? Rais mwenyewe ni mwanamama, nadhani amewapa motisha, sio eh? Akina mama oye! Basi wanaume wote walioko humu ndani wawaheshimu sana kina mama. La sita, matarajio. Matarajio yako ni yepi? Unayafahamu? Itifaki inakuhitaji uyafahamu matarajio yako, expectations. Na la mwisho, itifaki inakutaka uiheshimu itifaki, kuondokana na kujidhalilisha, embarrassment. Tutakuja kuona namna gani watu wengi wamejidhalilisha. Hata kwenye kula pale nimeona watu wengi wakijidhalilisha. Namna gani tunakula, namna gani tunabeba chakula eh? Mara nyingi tunasema kwenye hadhara kama hii, kama kuna kula, bora ushibe nyumbani kwako, usije kujiaibisha kwenye hadhara kubwa kama hii. Mwingine anataka abebe chakula, hata anaweka chakula kwenye sahani lile kama sinia, hata kubeba anataka muombe mwenzake amsaidie kubeba. Huo sio ustaarabu. Kwa hiyo epukana na kujidhalilisha. Itifaki na maadili yake. Hapa tuna matatizo makubwa sana, hasa kwa viongozi. Itifaki ni taratibu, procedures zinazokuongoza kwenye interaction yako, mwingiliano wako na watu. Unaongea vipi? Unavaa vipi? Unaonekana vipi? Lugha yako ya mazungumzo ikoje? Hasira zako zikoje? Unazimudu vipi na hasira za wengine? Kipi useme, kipi usiseme, na useme wakati gani, na vingine zaidi. Sasa taratibu za itifaki lazima ziheshimike. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais ana itifaki zake, angelialikwa kwenye mkutano huu, akishaingia milango yote lazima ifungwe, hata kama msajili ulikuwa hujaingia huwezi kuingia. Ndio itifaki ya mkuu wa nchi. Na akishaingia rais, zinatumika itifaki za kitaifa.
zinazomhusu rais. Kwa hiyo viongozi mliopo hapa, ikitokea mmealikwa kama Ikulu au kwenye mkutano rais yupo, fuata taratibu za itifaki za mkuu wa nchi.